Inawezekana labda sifuatilii sana miziki ya aina hii, lakini sioni ikipigwa sana mainstream miziki yako, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini pale kwenye shows kuna watu walikuwa wanaimba na wewe mwanzo mwisho. Inafika stage mtu DJ mwenyewe unawaambia jambo fulani na wanajibu wananchi, raia wengi sana.
Yes.
Ile ikoje na unatumia mbinu gani ili kuweza kuwafikia wale raia kiasi kile?
Hamna, unajua sio kila msanii anaweza kufanya vitu kama hivyo. Unajua kile ni kipawa, kile ni kipaji pia kutoka kwa Mungu. Unajua kusikilizwa, eh? Kusikilizwa nacho ni kipawa. Wanaweza kawa msanii mkubwa lakini usiwe na kipawa cha kusikilizwa. Lakini pia jengine linalochangia, lazima msanii uwe mbunifu kwenye stage.
Okay.
Ukiachana na swala la kurekodi nyimbo tu, ukawaletea watu burudani, wakasikiza radio na YouTube si wapi na wapi, lakini ukitakiwa kumaliza muziki basi kama unaweza kumaliza, maliza kwenye stage. Pale ndio unatakiwa
Unaponiambia ukitakiwa kumaliza mziki unamaanisha nini?
pale ndio unatakiwa usome sasa akili za watu. Unajua pale wanakwenda watu wengine wana mawazo ya mapenzi, wengine wameachwa, wengine wanakwenda pale wana furaha zao, wengine hawapo katika furaha. Sasa wanatakiwa wale wote wakutanishwe kitu kiwe hiki kimoja.
Kimoja.
Ndio wanatakiwa msanii kama msanii huo mbunifu usome nyota anataka nini.
Sasa unavyoniambia hivyo, kwanza umeniambia kusikilizwa ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu anampa mtu, lakini swala la mtu kukariri ngoma yako mwanzo mwisho na anaimba na mimi sijawahi kuisikia, unatumia njia gani kuwafikia hawa?
Nyota. Yes. Yes. Aha.
Yani maana it means kwamba huyu anasikiliza sana, yani uko kwenye masikio yake sana.
Yes. Yeah.
Inatumikaje njia hiyo? Naomba siri hiyo kaka.
Ndio nimekwambia siri ni kucheza na hisia zao. Yaani kuwalazimisha kufanya kile wewe unachokitaka.
Haiwezekani mtu, yani wewe ngoma yako ndio mara ya kwanza unaipiga hapa, niisikilize hapa na niimbe nayo hapa.
I know. Yes.
Uongo.
Unawazoesha, yani hisia, yani unawavuta kule ambako wewe unapataka. Unaelewa vizuri? Yani unawavuta kule ambako wewe unapataka. Inahitaji discipline na inahitaji akili kubwa sana.
Haina kanuni hiyo.
Yani inahitaji akili shu. Shekhe, inahitaji akili mno na inahitaji discipline. Kwa sababu unapomkuta mtu yupo katika msongo wa mawazo, ana mawazo yake, nyimbo yako haijui. Si umeelewa? Kwanza sababu kama unasema nyimbo hazijui. Lakini unafanyaje mpaka wale wanakuwa wanaimba na wewe? Hiyo inahitaji akili. Uwalazimishi, yani uwaforce. Unawaforce vipi? Yani unawaforce kihisia. Unawaondoa kwenye dimbwi ambalo walipo, unawaleta katika dimbwi lako wewe.
Ndio maana nimeuliza haina kanuni kwamba siri ya mafanikio unafanya 1 2 3.
Aha.
Kanuni haina?
Haina kanuni.
Ah, okay.
Haina kanuni.
Unaficha sana white mzee wangu.
Hapana, haina kanuni.
Unaficha sana white.
Sifichi, ila haina kanuni. Unajua kila siri ya mafanikio ni mtu mwenyewe moyoni mwake anayejua. So kila mtu hawezi kuweka wazi siri ya mafanikio yake kwa sababu wapo wazuri, wapo wabaya. So huwezi kuanika mafanikio yako ya maisha hata siku moja. Si umenielewa? Sasa kitu ambacho nakifanya pia ni siri yangu, siwezi kumpa kila mtu. Aha.
Ah, okay. Hapo ndo nimekuelewa.
Aha. Umeelewa? Hiyo ni siri yangu mimi.
Hapo ndo nimekuelewa.
Siwezi kuweka bayana kila mja muungwana akayajua. Nafikiri si umenielewa Kiswahili fasaha, eh?
Vizuri sana.
Sisi watu wa Tanga siwezi kuweka bayana kila mja muungwana akafanyaje?
Akayajua.
Akayajua. So ni siri yangu. Yes.
Okay.
Yeah.
Katika stage ambavyo unavyofanya vile mziki wa kibao kata, huwa inafika stage unaambia pandisha mashetani.
Yes.
Alafu linatokea balaa pale.
Linatokea balaa.
Balaa zito sana ndani mle.
Yes.
Watu wanawehuka.
Yeah.
Unawaamsha kweli kweli.
Ndio.
Ile ni kanuni ambayo inayotumika kwenye miziki hii ya kibao kata ama ni style tu ambayo ulionayo wewe?
Ile ni style ya kwangu. Ni siri yangu mimi na ni style yangu mimi. So ninapofika kipindi tayari mimi nishaona kwamba hapa Bwana Nyota tayari kashaingia kwenye mfumo wangu. Kashaingia kwenye system yangu mimi. Umeelewa? Yaani mimi nakuchukua taratibu na kuchota pasi wewe mwenyewe kujitambua.
Ujua.
Mpaka ukija kishajitambua ushaingia. Sasa kama ukishaingia sasa na mimi tayari nishasoma sasa muda huu ni wa kufanya kitu hiki. Yaani mimi kila part nitakayoipanda nina majibu yake ya kuyafanya. Au nina maswali yake.
Ya kufanya. Si umeelewa? Maswali ninao mimi, majibu ninao mimi. Yaani kila party nitakayopanda, kila party nitakayoenda kupiga na kuimba, pale nina kitu chake cha kufanya. Kwa sababu siwezi kuingia muda wa kwanza tu nikafanya kitu fulani ambacho naona kabisa hapa bado watu hawajaingia kwenye mfumo wangu. Wanapoingia kwenye mfumo, ndipo pale naamua sasa kukifanya chochote bana, pandisheni mashetani. Watapandisha kwa sababu tayari wameshaingia katika mfumo wangu.
Unapowaambia vile pandisheni mashetani huwa una maana gani?
Mzuka tu. Maana yangu ni mzuka tu. Yaani ile ni mzuka, kuwatia mzuka. Tupandishe mashetani, yani mtu tayari kashaingia kwenye system yangu mimi. Pale atapandisha tu. Kwa sababu tayari mwili umeshachemka pia. Akili imeshaingia katika furaha. Mtu akishaingia katika dimbwi la mahaba, kumuinua tena kwa ni ngumu tayari, kwa sababu tayari ameshalowea pale. Ameshaelewa.
Okay.
Sasa
Kuna uhusiano gani ukiwaambia pandisha mashetani watu kujibinua, kuachia maungo yao, kutikisika vile, kujitikisa, kucheza kwa kuwehuka? Kuna mahusiano gani na mziki huu wa kibao kata kaka?
Na mziki wa kibao kata ndio unavyotakiwa uwe hivyo. Uhusiano wake kwamba anatakiwa mtu ajiachie, enjoy, ili asicheze vibaya. Haimaanishi kwamba mimi namwambia afanye mtu vile acheze vibaya, hapana. Mimi mwenyewe ni mtu wa kwanza kukataza kucheza vibaya. Ila nataka acheze kwa kuenjoy, relax. Isiwe ni kitu kibaya kikazungumzwa vibaya nje, hapana. Mimi nataka tu acheze, enjoy emotion yako kwamba raha kibao kata ni kucheza. Ya uinuke ukate kiuno mwanamke, ndio raha kibao kata. Ujiheshimu. Yes.
Sasa hivi tuko kwenye utandawazi mkubwa sana, si ndio?
Yeah. Yes.
Na kwenye utandawazi huku vinavyofanyika usiku utakuja kuviona mchana.
Yeah.
Si ndio? Na ukiviona mchana, na sasa hivi tuna watoto wadogo ambao mpaka wanatumia smartphone, kwa hiyo wanavishuhudia.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Muziki wa kibao kata na maadili umekaaje?
Yes.
Kwa sababu kinachofanyika usiku vile watu si wanavirekodi na kinakuja kuonekana huku.
Yes. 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 Muziki wa kibao kata na maadili, muziki wetu una maadili. Ila kama watakuwa wanavunja sheria basi ni baadhi ya watu watakuwa wanavunja sheria. Lakini ni mziki ambao unafundisha pia maadili vile vile. Yes. Na mimi ni mmoja wapo ambaye nasimamia katika hicho kitu. Kwamba sitaki kuona maadili yanavunjwa. Kwa sababu kwa sasa hivi generation iliyokuwepo na watoto waliokuwepo ni wajanja sana kuliko sisi tu zama zetu. Wanajua kila kitu. So ukifanya nje ya hapo, na maana tayari hata hii generation au watoto waliokuwepo unawatoa katika mantiki, unawapeleka katika sehemu nyingine ambayo sio. Lakini maana kwamba kibao kata changu ama kibao kata hakifundishi kufanya mambo.
Kinafundisha katika engo gani? Kinafundisha katika engo ya uandishi ama kinafundisha katika engo ya shows? Patamu hapo.
Wewe umeamua kunibana sana. Hata pumzi niachie.
Wapi? Wapi shekhe?
Kinafundisha katika
Engo gani? Ya uandishi ama engo ya shows?
Kwanza kinafundisha sana kwanza kwenye uandishi. Unajua swala la show ni show. Alafu kwenye show hauwezi kumtabiria mtu jinsi ya kufanya kitu cha kufanya. Lakini kitu cha kwanza kwenye ujumbe unaoutuma watu wanaposikiliza. Unajua show ni kitu ambacho unafanya leo inapita.
Lakini si inabaki kwenye mitandao.
Ni tofauti lakini na nyimbo. Unajua nyimbo inapigwa kila siku watu wanasikiliza. Na ndio maana unapotoa nyimbo mbaya inakuwa ni makosa. Unapotoa nyimbo nzuri kwa sababu kila mtu anaisikiliza. Muda wote radio itapiga, simu utasikiliza, wapi utapata nyimbo. Lakini kibao kata una maana ukienda ukifanya show, ile ni show hata kama watachukua, haitokaa ndani ya muda mrefu hivyo. Watachukua, atapita, maisha yataenda.
Mfano labda kwenye somo, kwenye huu wimbo unaitwa Somo.
Yes.
Kuna funzo gani ndani humu?
Kuna mafunzo mengi.
Nipe moja tu kabla hatujausikiliza hapa rasmi.
Kuna funzo jingi kwa sababu kwanza ukisikiliza vizuri watu wengi hujua walishindwa kuelewa hiyo maana ya somo ni nini.
Ndio. Na humu ndani tuna mtu anaitwa Somo mwenye mwili wake.
Sasa wengi wao sisi wa Tanzania ama wengi wasikilizaji, maana ya somo wao wametafsiri wao walivyotaka wao.
Ambavyo ni
kama ulivyosema wewe, tuna somo mkubwa si Lakini sisi hatukuzungumzia somo huyo.
Ndio.
Zia mapenzi, lakini mapenzi ambayo Nafikiri umeelewa.
Upande wa pili sasa tuko kwenye jamii ambayo vijana wengi sasa hivi ambao hawajapita jando, hawajafanyeje, ndio wana watoto sasa hizi. Umeelewa eh? Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku lazima tuje tuwaweke kwenye maadili sahihi katika upande fulani hivi, si ndio?
Yes. Yeah. Ndio.
Kivurande atakuja kuzungumza hapa, ana ushauri gani kwa hawa vijana ambao wana watoto saizi na huu muziki wa kibao kata, na kitu gani ambacho hakipendi katika huu muziki wa kibao kata, hususan watu wanavyofanya mbali na yeye. Usiondoke, baki hapo hapo. Hii ni East Africa Radio.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda.
Basi bwana, bado niko na Kivurande Junior hapa. Yeye ni mwanamuziki wa kibao kata anayefanya vizuri sana nchini Tanzania, na leo tunazungumzia muziki na maadili. Hapa kwenye maadili tayari ndio tunazungumza kwamba okay, sawa, vijana wengi sana sasa hivi ndio wana watoto hawa wawalee katika misingi gani na maadili gani, ikiwa mitandao ya kijamii ndio inafanya vizuri na hata watoto wao pia wanashika simu za baba yao ambao wanaona kabisa mama alikuwa anakatika hivi kwenye kibao kata cha Kivurande.
Yes. Yes. Yes.
Wawalee vipi hawa?
Yaani kitu cha kwanza mimi nataka kuambia, unajua sisi wazazi wa sasa hivi tumekuwa ni wajinga sana kwenye malezi.
Kivipi?
Kwa sababu Bwana Nyota, kipindi wakati sisi ya malezi ya wazazi wetu kulikuwa kuna vitu vingi sana havijaingia vya utandawazi. Umeelewa? Mimi nikikwambia nimekuja kutumia simu na miaka 20 utakuja kushangaa.
Yeah?
Si umeelewa? Ni kwa sababu ya malezi ambayo tulikuwa tukilelewa zamani. Lakini sasa hivi wazazi wengi sisi tuna malezi ya kuonekana kwamba tunawapenda sana watoto kuliko wazee wa zamani. Kumbe sisi ndio tunawaharibu watoto. Kwa sababu mtoto baada kisha kuwa kwamba hajafika muda wa kuweza kumiliki simu au kushika simu, alikuwa haina sababu ya kupewa simu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi we unataka kumaanisha kwamba tunakosea sana kuwapa watoto wetu simu?
Vibaya mno. Sisi malezi tunawalea watoto wetu, tunawapenda, kumbe ndio tunawapoteza. Kwa sababu watoto sasa hivi wameshakuwa ni genius sana. Wanapoingia tu, unajua watoto sasa hivi hata mimi wengi wananishinda kwenye simu. Mtoto mdogo anacheza simu, mimi mwenyewe hata sigusi.
Una watoto wangapi sasa?
Mimi nina watoto wawili.
Okay. Wa mwisho ana umri gani?
Umeelewa vizuri? Miaka 6.
Wa kwanza?
Miaka 8.
Yupi kati yao anayemiliki simu?
I say, hawa watoto bwana, kwanza kusema kweli mimi siko nao hapa. Wako na mama yao Mombasa. Umeelewa?
Sasa si unawasiliana nao kupitia simu?
Nawasiliana nao kupitia simu lakini ya mama yao. Kwa sababu mimi sijamnunulia mtoto wangu hata mmoja simu. Na wala sitarajii kununua simu. Umeelewa?
Kitendo cha mama kuishi na mtoto peke yake, unahisi nahisi kinaweza kikawa kinawafanya hawa watoto pia wakakosa maadili fulani kwa sababu baba hayupo, simba si sauti ile haipo.
Ya, ni kweli ulichokiongea, siwezi nikakataa, lakini unajua maisha yako hivi kwa sababu kuna maisha ya leo na maisha ya kesho. Kwa sababu mpaka mtu yuko huko tayari unaona hapo kuna tofauti tayari.
Ndio.
So unajua wanawake wanakuwa na nguvu, watoto ni 1 2 3, so unakuwa huna jinsi, na mimi niko huku na maisha yangu na yeye yuko kule na maisha yake na yuko na mtu wake pia. Sasa sijui tena.
Lakini kama ungekuwa na nguvu ungeishi na watoto wako mwenyewe ya kuwachukua bila yeye kukuzidi nguvu vile.
Mimi ni ngumu kwa sababu unajua sisi wanaume kwenye malezi kidogo ni uongo, tusidanganyane, kwa sababu mimi mke wangu mwingine yuko nje ya nchi, hayuko hapa. Mimi pale naishi peke yangu. Siwezi kusema mimi nikae na watoto wangu, sitopata muda wa kuwaangalia. Yaani tusidanganyane. Sisi wanaume kuna kipindi tunafeli sana kwenye swala la malezi. Sababu wewe unatoka unaenda kazini muda wote, utaangalia mtoto karudi saa ngapi, mtoto kafanya hivi, mtoto kafanya vile, hautoweza.
Uongo.
Mimi natoka naenda kazini, kirudi nimerudi saa 10, 11, saa 1, saa nyingine nachelewa saa 9, saa 8, si umeelewa? Sasa nitaanza kurudi kwamba nianze kufuatilia mtoto akasoma au kafanya hivi, wakati huo mimi tayari nishafanyaje? Nishachoka, nahitaji kulala. Ili nikiamka tena nitakuwa niende kazini. So ile kwangu nikasema hapana.
Afadhali ningekuwa nina mke hapa kidogo, na hii pia inategemea nao na malezi ya mama kambo na watoto nao. Yes.
Mtihani.
Inategemea ni mtihani
Jambo gani ambalo haulipendi kwa wanamuziki wa kibao kata wengine mbali na wewe?
Exact. Swali zuri umeniuliza ambalo walikuwa wanataka kuzungumza siku nyingi sana sana. Kitu ambacho kinanichukiza sana kwa wasanii wenzangu hasa ambao wanakuja sasa hivi kwenye muziki wa kibao kata, wapunguze ukali wa maneno kwenye utunzi wao. Ukali wa maneno umekuwa ni mwingi sana, so wajaribu kufunga, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kuna vizazi vyetu wengi wao wanatumia maneno mabaya sana.